Usiku wa kuamkia leo Julai 11 umekuwa ni wa huzuni sana kwa baadhi ya Watanzania, lakini pia kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wakifanya biashara zao pale katika soko la Kariakoo ambalo limeteketea kwa moto usiku wa kuamkia leo. Imekuwa ni huzuni kubwa sana kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa wamechukua mikopo wanafanya biashara zao pale, lakini pia kuna wengine ambao ndio biashara ambayo walikuwa wakitegemea kwa ajili ya kulisha familia zao, lakini pia kusomesha watoto, lakini pia kusaidia familia zao na vitu kama hizi hapo. Sasa watu tofauti tofauti wameonekana kuguswa sana na hiko, na hata Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutaka mamlaka husika kuchunguza ni kitu gani ambacho kimesababisha moto huo kuwaka na vitu kama hivi hapo. Diamond Platnumz tunafahamu kwamba yuko nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki. Hivyo kama msanii kutoka Tanzania, lakini pia msanii ambaye anajali maslahi ya Watanzania wenzake, lakini pia anajali usalama wa Watanzania wenzake, amekuwa na lake la kuzungumza au neno la faraja kwa wale wote ambao wamekutwa na tatizo hilo. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameposti ujumbe ambao unasomeka: nimepokea kwa masikitiko ajali ya moto iliyotokea Morogoro na sokoni Kariakoo. Mwenyezi Mungu awatie nguvu wafanyabiashara wote pamoja na kila aliyeguswa na ajali hii ya moto. Kama kijana wa Kitanzania niko tayari kushirikiana katika hali na mali katika kurejesha faraja za ndugu zetu waliopatwa na tatizo hilo. Umeona, huo ni ujumbe wa msanii Diamond Platnumz. By the way, Morogoro pia kumetokea ajali ya moto hiyo katika shule moja kule ambako bweni zimeshika moto na hata wanafunzi kukimbizwa hospitali kutokana na baadhi ya majeraha ambayo wameyapata. Nini maoni yako ambaye unasikiliza na kutazama sasa hivi? Ni dropishie hapo then mimi tupite nao. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama na Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago.